Ndo musoko hapa, ndo musoko yetu hapa. Ndo nilikuwa nakuonesha hapa, tunaona gisi pako hii soko ya hapa kwetu Macomb Street ndo hii, ndo soko yetu hii yenye tunaemelea eko hapa. Yaani ni soko nzuri kwemo vitu vya mingi mingi, kila kitu chiko eko hapa kabisa. Ziwa mamaziwa ndo kwenye tunauzia mamaziwa hapa, maziwa ya kila aina iko hapa hivi. Hapa napo ni fasi ya maziwa ingine, sa vile maziwa ya kuganda, sa vile haya maziwa ya ng'ombe, mapiza. Hapa ndo ukitaka pizza unakuja hapa unanunua nunua mapiza hapa, matunda mbalimbali, kila kitu chiko hapa kabisa. Hapa ni fasi ya manyama, nyama za kila aina, modele mengi mingi, ndo hapa kabisa, ndo tunaemelea hapa. Ni fasi nzuri sana. Machicken hizi, alafu kunakuwa na zingine chicken za migulu ndo hizi hapa, na zingine za mabawa ndo hizi hapa za mabawa, ndo hivi na majuisi za kila aina hapa na mamai ya kinju. Huyu ni mtu wa hapa ika anafanya kazi hapa, iko na panga panga bitu hapa, mwenyewe anapanga bitu hapa, vikiisha wanaleta vingine, ndo manani hizi mafanta za kila aina, kitaka fanta yoyote. Hizi ni Coca-Cola za kila aina, modele mingi mingi. Hii nayo ni vitu vya kutafuna, vitu vya watoto kwenda kumasomo, ndo unakuja unauza hapa. Na hapa napo ni fasi ya kuhesabilia. Kitaka kujihesabilia we mwenyewe unaenda pale unajihesabilia kumashini. Kitaka bakuhesabilie unakuja hapa ndo banakuhesabilia hapa. Ndo hivyo. Kisha unatoka, kitaka toka sasa ndo unatoka. Ndo hivyo gisi biko, ndo soko ya hapa kwetu ndo hii kabisa. Hapa pote ingali ni soko. Kule mbele kuna kukua ingine program ya mupya tena yenye vitu vingine banachuruza tofauti na hivi vya hapa mwa hii soko yenye natoka emo. Ndo gisi pako hapa. Ndo hivi. Hapa ni farmasi, fasi ya kununulia madawa. Ukitaka kununua madawa unakuja hapa ndo unanunua madawa. Pako vitu mingi mingi hapa.
Hapa napo ni kukichuma cha kutoa emo pesa. Kama unataka toa pesa unakuja hapa kwa hiki kichuma, kisha hapa panakuandikia welcome. Manake ukitaka kutoa ni kwa hiki kichuma ndo unataka, kama unataka toa pesa. Hapa napo ni fasi ya kukula chakula, una komande chakula, unaikala kwa hivi viti hapa unakula chakula, yani ni kama vile restaurant. Yes, vichuma vya kutoa pesa viko na aina mingi mingi, na hiki ni kichuma nacho cha kutoa pesa. Hii ni ingine banki, manake ni banki mbalimbali. Ndio hivyo kabisa. Kwa kifupi ndo soko yetu hii ya hapa. Yani ni soko ndogo hii, bado haijakuwa soko kubwa, kwa sababu soko kubwa iko fasi banaita city. City manake kutoka hapa kwenye tuko kwenda iko na gari ni kama vile kwenda dakika 10 na gari na unapafika, haiko mbali zaidi, haiko mbali kabisa. Ndo soko yetu hii ya hapa kwenye tuko, ndo kwenye tunaemelea. Sometime tunaenda kuemelea city, maybe kama hatuna muda ndo tunakuja kuemelea hapa, lakini kama tuna muda tunaenda kusoko kubwa. Ndo hivyo. Sawa sawa. Haya, ni Pastor Baraka anayewapatia programu ya hapa kwetu, na hivi kabisa mimi niko hapa, ninamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri hapa na familia yangu, sisi wote tuko salama, tunamshukuru Mungu. Asante sana kabisa. Najua nitaendelea kuwapasha mambo mengi. Kufika hapa ni mapenzi ya Mungu, na ninaendelea kuombea na wengine wenzangu, watumishi, wasiokuwa watumishi, watu mbalimbali hapo Afrika, ili nao wapate kuja, tuwe pamoja. Itakuwa ni vitu vizuri sana, tutafurahi sana. Ndo hivyo, asante sana. Hapa tunakuwa nje ya soko, hapa ni nje ya soko. Yaani ukifika hapa unaweza kukamata kagari kenye unaweza kuingia nako sokoni, alafu unaenda kuemea. Yaani hubu magari ni hubu wa kusukuma, ndo unachukua kamoja hapa unaenda nako kuemea. Ndo hivyo. Hapa ni fasi ya maparking, yani fasi ya kupaki gari, alafu unaacha gari yako hapa. Hakuna wa kuizuru wowote ule. Kuna security pale, kuna polisi ambayo inachunga usalama. Ile ambayo mnaona ni kituo cha polisi kinachunga usalama. Ndo hivyo kabisa. Kama mnaona tuko hapa, ni mapenzi ya Mungu, tunamshukuru Mungu kwa yote. Na pia kuko na nafasi zingine ukitaka kununua essence, yani karibira, unaweza kununua bila tatizo. Ni hapa mbele hapa kwenye mnaona, hii ni station ya kuchuruza emo karibira, yani essence, petrol. Sawa sawa. Okay, tunawashukuruni kwa kututazama watazamaji wote, tunashukuru kwa hiyo, na Mungu azidi kutulinda sisi wote, na Mungu azidi kuongoza watu ambayo wako kwenye processes, ili processes zao ziendeke vizuri, na.
Hiyo ndiyo maombi yetu tunayoomba usiku na mchana, Mungu aweze kufanyikisha wenzetu waliobaki nao wakuje wafike hapa kwa usalama bila tatizo yoyote. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki ninyi nyote.